Kifungu nambari 194 cha sheria kinachoelezea kuwa mtu yeyote anayechapisha, kuchora ama kutengeneza sanamu ama kwa njia yoyote kuonyesha ishara, kuongea maneno ama sauti, kuchapisha kwa njia isiyo halali suala la kumharibia mtu sifa kwamba mtu huyo ana hatia kimefutiliwa mbali. Mahakama hiyo iliamua kwamba adhabu ya kosa hilo la kihalifu ni kubwa kupita kiasi na haifai. Jaji wa Mahakama Kuu Chacha Mwita akitoa uamuzi katika kesi ambapo wakili mmoja wa hapa jijini Cecil Miller alimshtaki Jacqueline Okuta na Jackson Njeru kwa kumharibia sifa. Wakili huyo alitafuta huduma za mahakama kwa kutumia kifungu hicho baada ya Justice Mumbi Ngugi kutangaza kifungu nambari 29 cha sheria ya mawasiliano na habari humu nchini kuwa hakiambatani na katiba hapo mwaka uliopita. Awali Miller alitumia kifungu nambari 29 cha Kika kuwashtaki wawili hao kwa kutumia vifaa vya mawasiliano na kumfanya kuwa na wasiwasi wa kuchapishwa kwa taarifa alizoonelea zilimharibia sifa katika mtandao wa Facebook.
In my view, it is inconsistent with the freedom of expression guaranteed under Article 33 of that Constitution. Upon promulgation of the Constitution of Kenya 2010, it was expected that certain provisions in our laws were to be amended to align them to the letter and spirit of the Constitution. But almost 7 years later, we still have such provisions in our statutes.
Na Mahakama Kuu imeshindwa kutoa agizo kuhusu iwapo waathiriwa wa moto wa Sinai huenda wakalipwa hasara waliopata kupitia sheria ya kikatiba au la. Mahakama Kuu ilitangaza kwamba kuna taratibu katika sheria za jadi ambapo swala hilo linaweza kutatuliwa kwa njia ya urahisi. Hata hivyo, jaji wa Mahakama Kuu Edward Mureithi aliamua kwamba washtakiwa ambao ni shirika la NEMA, kaunti ya Nairobi, shirika la reli nchini na mwanasheria mkuu wanapaswa kuzingatia kifungu nambari 36(3) cha sheria ya sehemu za miji ya mwaka 2011 na kujumuisha makazi ya Sinai kama sehemu ya uimarishaji makazi duni na mradi wa kuwalinda wakazi kwa idhini ya kuwahamisha na kuwalipa fidia waathiriwa ili kuwaondoa kwenye sehemu ambako bomba la mafuta la kampuni ya Kenya Pipeline linapitia. Lilian Otieno, Mizani ya Haki.